Yana, hii ni Love Cruise, karibu sana, hujachelewa, tuko ndani ya muda kabisa, ndo kwanza tunaanza na ndo kwanza tumetoka kupata burudani kwa DJ 14. Niko na Dr. Nelly by the way. Watu naona mlishaanza kuuliza Dr. Nelly yuko wapi? Huyu hapa yupo.
Yeah. Tuko bado tunaendelea, si ndio?
Yeah. Yep.
Yeah, how are you?
I'm good. Yes, superb.
Nimefurahi kukuona tena.
Nimefurahi pia. Vipi wewe?
Nashukuru Mungu, all is well. Tumeweza kuona siku nyingine tena.
Yeah.
Ni jambo la kumshukuru kwa kweli, si unajua?
Yep.
Yeah, mengine ni baraka zake tu. Yeah.
Toka jana uko poa lakini, si ndio?
Yeah, niko freshi.
Okay.
All is well kama kawaida.
Hivi nisome message au nikuulize swali?
Wewe tu. Wewe tu, born ready.
Au sio?
Yeah.
Unajiamini sana ndugu yangu. Eti born ready.
Born ready, yeah.
Sawa. Sasa mimi nilikuwa nataka kukuuliza kabla hatujasoma message. Wakati nakuuliza hilo swali, wewe unaendelea kulifikiria. Mimi nasoma message hapa, si ndio?
Okay.
Hivi sasa hivi ukiingia kwenye mahusiano,
Yeah.
ili umuoe mtu ambaye unaingia naye kwenye mahusiano, unatakiwa upewe muda gani kutafakari?
Mimi binafsi ili ni muoe. Kuhusu swala la muda,
Hapo endelea kufikiria, wewe endelea kufikiria. Mimi nataka nikimaliza uniambie bwana, usiseme kwamba Amne ulinishtukiza. Nimekupa muda.
Okay, niendelee kutafakari, sio?
Endelea kutafakari kwanza.
Aya, sawa.
Inakuchukua muda gani mpaka ujue kwamba hapa mimi naoa au si umenielewa kabisa?
Okay. Limeisha hilo.
Kabisa. Jamani, mnanitumia hai nyingi.
Hai hai kama zote.
Mambo ni mazito huko dokta.
Aha. Nakusikia.
Kuna mtu hapa anauliza kwamba mwanamke ana uwezo wa kumpiga mume wake makofi
Makofi inategemeana sasa na aina ya makofi.
kwa sababu tu yeye ndo anayehudumia.
Ngoja, ni makofi ya mapenzi au makofi ya kupigana?
Sasa ndo hapa tusome. Anasema hai Amne, inaitwa Bahati kutokea Dodoma.
Ehe.
Mke anaweza tu kumpiga mume wake makofi tu kwa sababu yeye kwa sasa ndio anayehudumia familia baada ya mume kupoteza kazi.
Haitakiwi. Haitakiwi. Anauliza kama inatakiwa au inawezekana.
Anauliza kama inatakiwa au inawezekana.
Kwanza haitakiwi kabisa violence ya aina yoyote ile kwenye mahusiano.
Sio kwa mwanamke wala mwanaume.
Sio kwa mwanamke, sio kwa mwanaume. Yaani wewe kuwa unampiga mpenzi wako, hiyo kwanza hamna mapenzi tena hapo.
Okay.
Bana, wewe kuna kitu unatafuta. Wewe mtoto mzuri uko na mtoto kama Amne hapa hivi unampiga, au Amne hapa hivi yuko na kijana mmoja mtanashati tu ametulia zake, kisa tu mambo yake yameyumba, anaanza ubabe.
Eti unanipiga jamani. Jamani, wewe baba nitautolea wapi? Kwa mwili upi?
Si unakuta Crown huko mambo yako mazuri, ukirudi nyumbani wewe ndio kusema.
Naenda kuonyesha ubabe. Jamani, tusifike huko bwana. Kwanza unajua bwana, mwanamke akiwa mbabe kwenye mahusiano hata hainogi.
Hainogi.
Yaani kuna namna tu unatakiwa umelegea fulani hivi.
Yeah.
Sio jamani, msianze kutafsiri tofauti.
Kabisa hainogi.
Yaani unatakiwa kuwa na haiba ya kike, ndio kitu ambacho namaanisha. Wanawake sisi tuko very delicate, si ndio?
Yeah. Yeah.
Yaani hata ongea zetu, namna ambavyo tuna act na vitu vingine vyote, unatakiwa tu kuwa hivyo, unanyumbulika. Lakini ukishaanza kuwa mbabe tena, unataka kuwa matumla.
Hivi unajua kwanza eti unakuwa kwenye mahusiano eti mwanamke wako anakupiga. Inakuwaje hivi?
Yaani mimi hata sielewi ndugu yangu.
Huyo mwanaume anaweza kuvumilia hiyo dharau ni upi huyo?
Kuna wanaume unajua wana mapenzi Nelly. Yaani sio kwamba hawawezi kuwapiga wale wanawake au hawawezi kuwapeleka vile ambavyo wale wanawake wanawapeleka.
Mapenzi ndio Okay.
Ila kuna baadhi ya wanaume wamelelewa kwamba hawaruhusiwi kupiga wanawake. Yaani toka wanakuwa wanagundua kwamba mwanamke hapigwi.
Ndio. Tokeo umekuwa unagundua mwanamke hapigwi, si ndio?
Ndio.
Ukipigwa kwamba ndio wewe unatakiwa upigwe.
Sasa sio kwamba yani yeye hata kama anapigwa hivi, unadhani ni kweli kwamba kuna wanaume wote wanakubali kupigwa na wake zao, au ni namna tu ambavyo wanawaacha kwa sababu hawataki kuleta hizi sintofahamu?
Yeah.
Kwa sababu bao la mwanaume moja, hey.
Lazima uipate. Ukiona mwanaume anafanyiwa dharau kwenye mahusiano yake na yeye anaipokea, ujue kuna namna yeye, kuna namna moja au nyingine yeye anafaidika zaidi kwenye hayo mahusiano.
Yeah. Kwenye hiyo dharau. Okay.
Unanielewa? Anafaidika zaidi, yani either mwanamke ndo amemzidi kipato alafu ndio kusema, si ndio?
Yeah. Uh-huh.
Na ukute mwamba na yeye design kama vile anaona mifumo yake haiwezi kukaa sawa, ngoja tu niwe mpole, maana hapa nikisema niongee nitakuwa sina, na tukitoka huko nje itakuwaje?
Yeah.
So unajua watu wanaogopa kuanza moja inakuwaje.
Yeah.
Na wengine tuseme ni mapenzi, wana mapenzi sana to the extent hawako tayari kumpoteza huyo mtu aliye naye.
Okay.
Umeona? Ila sasa ukifikia hiyo hatua uko kwenye mahusiano ambayo mtu anakufanyia violence na wewe uko sawa na hiyo, that's bad. You unatakiwa ujitafakari kwanza. Kama unaweza ukatoka kwenye hayo mahusiano mapema, ni inapendeza.
Mwenzangu, kupigwa mtoto wa kiume nayo sio nzuri.
Aya, ni mbaya mzee, mtoto wa kiume
Yaani kwa nini nyie mnawapiga wanaume zenu? Yaani we nani ambaye unampiga huyo mwanaume jamani?
si ndio hapo sasa mne.
Eh?
Hebu ongea na ndugu, ongea na jamaa zako.
Nashangaa ujue huyu ni mtu mzima kabisa anauliza kwamba kwa sababu kwamba inaonekana sisi wanawake tunawaheshimu wanaume pale wanapokuwa na kitu, si ndio?
Yeah.
Kwamba mwanaume wako au mume wako hataki kupitia changamoto yoyote ya kifinance ambayo itakufanya wewe uweze kumsupport. Kwa sababu kama wanapokutana na hizi changamoto, labda amefukuzwa kazi, amepoteza kazi, ndo tunaanza hizi violence. It means sisi tuko pale kwa ajili ya maslahi yetu na sio kwa ajili ya mapenzi.
Of course ndo hivyo. Yaani huko kuna sababu zako ambazo zimekuweka pale. Labda uliingia kwa ajili ya security, bahati mbaya jamaa mambo yamekuja yamempindikia huko mbele, mambo yameenda sivyo ndivyo, si ndio?
Yeah.
Wasema ndivyo sivyo.
Yeah.
Sasa ndio wewe makucha yako sasa yanaanza kuonekana, sababu hujawahi ishi maisha na ujamaa kwa staili ya hamna kipato, hamna nini, si ndio?
Ndio.
Kwa vitu vinaanza kuwa vipya. Crazy.
It's crazy.
Yep.
Na kuona Brook Tiger, na kuona Tobias, Peter, na kuona Kimwaga JR, na kuona Halima, na kuona Juma Kazoba kutokea YouTube pale. Anasema Kimwaga JR, Brook Tiger, kutokea kutambulisha ngoma leo. Okay. Sawa. Yeah, na waona wote ambao muko hapa ndani ya YouTube. Niru Shufa anasema Love Cruise, na kuona Gifty. Watu ni wengi kweli kweli hapa.
Beautiful.
Anasema Gifty, mapenzi kama chafya, ukizuia unasababisha mengine. Asante.
Yeah.
Anasema huyu ni Loveness, anasema wow, Dr. Nelly, I miss you jamani.
Well,
Nero Shufa na kuona na makopakopa. Mambo ni mazuri. Sisi tuko poa. Innocent Petro anatuuliza kama hapa tuko vipi, tuko poa.
hapa tuko vere.
Sisi tuko very kabisa, tuko vizuri. Na kuona William. Yeah, endeleeni kuconnect hapo na kuona Daniel, watu mnaendelea kuconnect na mambo mengine kama hayo. Lakini pia natamani wewe msikilizaji ambaye unanisikiliza sasa hivi kokote pale uliko, uweze kuniambia wewe ni kijana ili uweze kumuoa mwanamke unahitaji muda gani kujua kwamba huyu mimi bwana, kwa huyu amne alivyo mimi naoa, huyu amne alivyo mimi hapana, siwezi kuoa, soft vyangu kabisa.
Amne naoa.
Kwa hiyo natamani uniambie kama unanisikiliza sasa hivi kupitia 0695 684111 ndio namba ambayo unaweza kuniambia wewe unaweza kugundua kwamba mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano utamuoa lini, kwa kipindi kipi, si ndio?
Yeah, okay. Swali zuri.
Swali zuri sana hilo.
Mbona swali zuri sana.
Yeah, maana vijana hamtaki kuoa.
Bwana, dokta, watu wako mahusiano mwaka wa 7 huu, unajua?
Kabisa. Kuna wengine wako sio tu mwaka wa 7, wako uchumba.
Uchumba mwaka wa 7. Imagine mnachumbiana nini?
Umeona
Uchumba gani wa miaka 7 jamani?
mambo hayo. Sasa ndo tuulize vijana huko nini shida?
Kabisa, na mnaoa lini? Msiwachoshe dada zetu. Kwa anasema hello Amney, sister, wiki iliyopita kuna mdada jamani alisema yeye hajawahi ambiwa na mwanaume anampenda kama hakosei.
Okay.
Alisema huyo dada anaitwa Linda, na wewe pamoja na sister mwingine yule mliweza kufafanua kwa kina sana jamani. Kama Linda amesikia hii ujumbe, naomba namba yake, nina maongezi naye binafsi.
Linda kama Linda.
Adam, umejua kunifurahisha sana, eti niite Adam au sio? Jamani Linda, popote ulipo, ya bwana, juzi kuna mtu alisema kwamba inakuwaje, kuna stage unafikia watu wanakuwa wanakutafuta sana, wanaume vile wanabisha hodi sana, anatamani kuwa nawe kwenye mahusiano na nini na nini, alafu kuna stage inafika watu wanakata kabisa.
Okay. Yeah. Wanapotea.
Hakuna hata mmoja anayekwambia mambo wala anayekwambia na plani za kutaka mimi na wewe walau tukae kwenye haya mahusiano hata kwa wiki 2 tu.
Yeah.
Nini ambacho kinasababisha? Na Madam Softina alielezea vizuri sana, kwa sababu alisema kwamba inawezekana pia ikawa namna ambavyo msichana unajiweka, wanaume wanakuogopa.
Yeah.
Lakini pia inawezekana pia tabia zako watu wanaona kwamba yule mwanamke naye bwana hivi na hivi na hivi na hivi.
Pale ukienda vitu vyake eleweki, sio kudumu.
Yeah. Lakini pia namna ambavyo wewe mwenyewe unakuwa unajinenea sometimes, unajua unasema mimi bwana sitaki mahusiano, mimi sipendi hivi, sipendi wanaume, sipendi nini. Kwa hiyo ile nayo inakuwa kama energy ambayo unaivaa, unashangaa ghafla watu wanapotea.
Yeah. Wanapepea.
Anasema anaitwa Shabani Njarita, niko muelewa tu tabia yake. Anasema yeye akimuelewa tu tabia yake kuwa inaridhisha,
Yuko tayari.
natuma wazee.
Tabia tu.
Tabia tu anatuma wazee.
Hiyo ni tabia tu unatuma wazee. Okay. Watu wana mambo mengi.
Yaani kwamba amne bwana, mimi wewe ukija nyumbani pale unapika vizuri, mtoto amenyoka, majirani wanasema huyu msichana hana maneno mengi, anasalimia majirani vizuri, ya mimi mbona namuoa.
Kitoka nje watu wanasema ese pale pale una mtu pale.
Anasema hai mambo Amney, naitwa Deus One, anawasikiliza na napenda sana kipindi chenu. Asante sana Deus. Anasema mimi naitwa Franci, kuoa kwa kweli tuache uongo, sidhani. Yani da, hapana, kwa kweli siwezi oa. Nishapenda sana na nikajitoa sana, hata niliyekuwa naye pia alinipenda sana, mwisho wake da au basi tu.
Yeah. Ndio maono yake, perception yake kwa upande wake.
Yeah.
Kila mtu anahitaji kuwa tayari. Huwezi ukamlazimisha mtu.
Kabisa.
Yeah.
Mambo ni mazuri hapa. Anasema habari dada Amney, mimi nipo na mwanaume mwaka wa pili huu, hana kazi, lakini mwanzo alikuwa ananihudumia, nao ndo hana, na ananipenda sana, hata sielewi wanishaurije hapo.
Okay. Sasa hivi hahudumii.
Mwanaume hana kazi, atamhudumiaje shehe?
Sasa haelewi nini sasa hivi?
Ndo anaomba
Nini kwamba haelewi kwamba jamaa anashindwa kuhudumia au
anaomba ushauri tumsaidie kama aendelee kuwepo kwenye hayo mahusiano au asiwepo, kwa sababu hili swali yeye ndo anataka sasa kutugombanisha na mpenzi wake, si unaona?
guys au Unajua na inavyoonekana anatafuta sababu, ila niwaambie tu, wewe unahudumiwa au wewe huhudumiwi.
Ndio.
Kama uko sehemu ambayo upo kwa sababu tu, hiyo sababu ambayo iko pale vile siku ikiwa haipo, kazi utaipata.
Okay.
Kwa kama uliamua kuwa na jamaa sababu tu anakuhudumia, sasa hivi hamna huduma, unaona hamna mapenzi tena, hiyo ni changamoto.
Okay.
Hilo ni tatizo ambalo unatakiwa wewe ndio ulipambanie. Kama utaharibu haya mahusiano yako sasa hivi, jitahidi mahusiano yako yanayokuja usiweke kipaumbele materialist, hivi vitu hivi usiviweke kipaumbele, si ndio?
Hivi.
Usiwe materialistic bana.
Ah.
Ehe. Nini?
Hivi dokta, kwa hiyo nyinyi wanawake ambao wanaopenda yani wanawake ambao wako more materialistic huwa hamuwapendi.
Niambie.
Yaani mwanamke mtu kitu.
Sio kwamba hatuwapendi. Mimi sijasema sipendi.
Okay.
I love women. I love all kind of women.
Okay.
Si ndio? Ila mwanaume yoyote kitu ambacho kinachomvutia ana vitu vyake ambavyo anavyovutiwa kwa mwanamke anayemtaka, ila I'm pretty sure hakuna mwanaume anayetaka mwanamke ambaye yupo sorry, mwanamke ambaye yuko naye kwa sababu maybe ya pesa zake, maybe ya cheo alichonacho, maybe sababu ya huyu jamaa na kitu fulani hivi na hivi.
Okay. Okay.
Ila ni mtu anataka kuwa na mtu ambaye anaweza kukidhi vile vigezo ambavyo yeye anavyo, labda anataka wife material, si ndio? Kuna namna ya watu ambao ukiwa nao kwenye issue ya wife material hapo hivyo inakuwa kipengele. Nadhani unanielewa kama huo materialistic ambao umeniambia hapo hivi.
Okay. Uh-huh.
Unakuta mtu yeye bana yuko na wewe kwa sababu kuna maisha fulani unamweka. Anakuwa hayupo katika yale maisha ambayo yako chini, ila kuna level fulani ya maisha umemtoa ambayo siku ukiwa hauko sawa kuweza kumpa hayo maisha, hiyo ni changamoto, anakukimbia.
Okay.
That is bad.
Okay.
Nini, mbona unacheka?
Hamna, nimeelewa.
Umeelewa vizuri eh?
Somo nimeelewa.
Yeah.
Anasema mimi hadi nioe,
Yeah.
ni hadi nichunguze.
Hadi uchunguze
Nimchunguze kabla sijaingia naye kwenye mahusiano kwa miezi 6.
kabisa.
Nikirizika naye ndio namwambia kuwa nampenda, kisha kinachofuata hapo ni ndoa.
Kwa miezi 6.
Yeye anamchunguza.
Kama bado hajaoa, tuseme hajawa na mahusiano aliyozidi miezi 6 so far. Okay.
Anasema habari hapo studio, mimi naitwa Noel, mimi natafuta mke wa kuwa naye kwenye mahusiano. Mimi nipo hapa Mbuyuni.
Okay.
Hapa mwisho wa lami. Sasa wewe unatafuta mke wa kuwa naye kwenye mahusiano au unatafuta mwanamke wa kumuoa?
Anatafuta mke.
Maana ukisema unatafuta mke watu watakuja hapa wenyewe. Uhitaji wa ndoa.
Sasa anaanza na mahusiano afu ndoa.
Sasa asianze hivyo, aseme natafuta mtu wa kuwa naye kwenye mahusiano.
Eti
Kwa sababu akishasema natafuta mke, mtu atakayekuja naye anajiona kabisa amekaa kiwife material.
anakuja kiwife material hapa.
Anasema mimi naitwa Hami kutokea Kunduchi. Mimi nina mwanaume kipindi ana hela alikuwa ananipenda sana na sasa ameanza kujipata, lakini naona kabadilika.
Okay.
Hanipendi kama mwanzo na ameanza kuwa na dharau. Vipi hapa Sister Amne, unanishauri vipi?
Umefikiwa.
Wanaume hao tunawavumilia wakiwa hawana, wakipata ndo utajua makucha yao wao wanaitwa akina nani jamani.
Wakipata hivi inakuwaje? Wakipata wanakuwa hivyo.
Ndo nikuulize wewe.
Sasa uniulize mimi.
Wewe sasa mwanaume jamani. Au mimi ni mwanaume hapa Dr. Eli jamani. Mbona unapenda kuni nani huu?
Hii perception ujue ipo eh. Hii perception ipo na ni changamoto. Ukikutana na wale watu ambao labda wamekuwa na mtu kwa sababu tu, si unajua unakuwa na mahusiano sababu huna namna, ila inabidi uwepo tu.
Yeah.
Si unajua unaambiwa ukiwa huna unakuwa na mtu ambaye
Anaingia kwenye bajeti yako. Yeah.
yule mtu ambaye ameingia kwenye mfumo wako, ila ukishapata unaanza kutafuta sasa yule ambaye unamtaka wewe.
Mfumo wako, yeah.
Mimi nadhani ni unakuta ni sababu muda umefika wa mtu kuona sasa yeye anataka mahusiano ambayo yanaendana na yeye labda, si ndio?
Aha.
Na mpaka unafikia hatua ya kuanza kuwaza hivyo ni kwamba ushapoteza mapenzi hapo kwako ulipo. Si ndio hivyo?
Okay. Yaani unakuwa umepoteza mapenzi au ulikuwa hauna mapenzi toka mwanzo?
Yalishapotea ukute.
Dokta, haiwezekani yakawa amepotea ghafla hivyo. Kwa sababu kipindi ambacho hauna chochote tulikuwa wote tuko sawa, tuko vizuri.
Okay. Uh-huh. Mm.
Na hii ni kwa sababu ya namna ambavyo kila mtu ana chaguo lake kwenye maisha.
Yeah. Yeah.
Ni sawa sawa na mtu anavyosema hata simba mla nyama anapokuwa sasa amefikia hatua ana njaa, anaweza kula hata majani, si ndio?
Mm. Nakula nyasi vizuri tu.
Lakini nyasi sio chakula chake.
Mm.
Yeye chakula chake wanyama wenzake, swala, sijui digidigi ndio vitu vyake, unanielewa?
Ana
Kwa hiyo inapofikia stage kama hiyo, mtu anaona kipi ambacho kwa sasa hivi kinaweza kunivusha kwenye hii hali ambayo niko nayo, si ndio?
Mm. Mm.
Basi tunavyokuwa kwenye hizo hali ambazo hatuna chochote na tumekuwa na hawa watu ambao wamesimama na sisi, tujitahidi tusiwaumize,
Mm. Mm.
unanielewa?
Mm.
Kwa sababu kama mtu ameweza kukuvumilia kwa muda wote, ulimuonyesha mapenzi, wewe ndio ulimuonyesha mapenzi na yeye akaamini kwamba hapa niko sehemu sahihi, napendwa.
Yeah.
Kwa hiyo unapojipata unavyotaka kuondoka ghafla au kuonyesha tabia zako ghafla kwa mtu yoyote, inakuwa ni kitu kwamba okay, kwa hiyo yeye alikuja hapa kunitumia kwa sababu alikuwa hana.
Amne, umeongea vizuri, which kuna swali limekuja kwenye kichwa changu hapa. Mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano, ni kweli unampenda au ni ulifanya tu maamuzi mkajikuta mmeingia kwenye mahusiano?
Kutokana na some circumstances.
Unajua kuna namna ambayo mmeingia kwenye mahusiano yenu.
Mungu wangu.
Mimi ndo maana napenda sana mwanaume apambane. Unajua mwanaume akipambana, yeye ndo akapata mtu aliyekuwa anamtaka kwa yeye kutoka moyoni, atampambania katika namna yoyote ile. Ila imetokea tu limekuangukia hapo hivyo mbu, si ndio? Mkaingia kwenye mahusiano all of a sudden. Inafika muda mambo yanaanza kwenda ndivyo sivyo, unajikuta mnaanza kutafuta sababu. Oh, sasa hivi anaanza kujipata, kumbe mwamba yeye anajitafuta kitambo tu.
Aha, yeah.
Umeona itokea wewe haupo. Ila sasa hivi umeona ameanza kwenda vizuri, unaweka kwamba alikuwaga hana, sasa hivi kapata, ni wakati wake, si ndio?
Sasa hivi kapata.
Mi nadhani ni namna watu wanavyokuwa wanaingia kwenye mahusiano.
Ndio inayoleta shida.
Unaweza ukajikuta umeingia kwenye mahusiano na mtu unahisi unampenda but you are not sure. Muda ndio utakao kuja kukwambia.
Yeah.
Yeah, sababu you cannot cheat.
Kwa hiyo kuna zile hapa tunazungumzia kwa mfano let's say labda amekutana na mtu ukaona kama chemistry fulani hivi ina connect na nini, alafu mwisho siku ukasema mwanzo nilivyoona na sasa hivi ni vitu viwili tofauti.
Yeah. Yeah, tunaweza kufanya kitu. Yeah. Yeah. Unashangaa kuna muda unafika like mnakuwa kama strangers hivi, you don't bond anymore.
Yeah, kuna yani kila ukifikiria unaona mbona ile connection ambayo niliiona mwanzo haipo.
Haipo.
Kumbe inawezekana ilikuwa ni namna ambavyo nyinyi watu wawili mli rush hayo maamuzi ya kuingia kwenye mahusiano, si ndio?
Mm. Yeah. Yeah.
Sasa inapotokea situation kama hii, nadhani ni bora watu muwe honest kabla mjafika mbali.
Kabisa ni bora uwe honest, umwambie tu mwenzako uhalisia, bana, mimi kusema kweli siku hizi I don't know, I don't feel the love that I used to feel, si ndio?
Yeah, yep.
Sijui tatizo ni nini, sielewi ni nini, kama labda mahusiano yetu hayana vitu vya kufanya ambavyo yanazidi kunoga, tujaribu kufanya hivyo vitu, si ndio?
Yeah.
Jaribuni kuapply zile vitu ambavyo zitarudisha mapenzi yenu. Kama na hizo mambo mnafanya ise bado zimegoma, I think it's time.
Na zimeshindwa. Call it a day.
Sababu duniani tuko watu wengi sana.
Mungu wangu.
Tanzania tu hapa hivi tuko watu wengi sana. You never know.
Alafu kuna Tanzania tuko wengi, alafu kuna Dar es Salaam.
Kuna Dar es Salaam.
Dar es Salaam tuko wengi zaidi.
Kwa hiyo sio kwamba eti kila mahusiano ambayo upo ndio mahusiano sahihi au ndio winning.
Yeah. Kajaribu hata Mwanza.
Ikatokea labda umepata mahusiano yako na wewe ni ya muda mrefu, thank God, shukuru Mungu bado yapo yanakuwa.
So,
Ila Ukiona uko na force sehemu ambayo haieleweki mazee, mmeshapambana, mmepambana, mmefanya na vacation lakini bado hamna uba linaloonekana. Hapo na namna hapo.
Anasema Dr. Nelly unanikosha ukicheka. Najikuta na mimi kila ukicheka lazima na mimi nicheke.
Acha.
Dokta, tunaomba uzuie kicheko
Acha bwana, utafanya nicheke sasa.
kwa sababu Love Cruisers wameanza kujiamulia mambo. Anasema naitwa Freddy kutokea Kibaha. Kwangu mimi mwanamke akiweza kufua majinzi tu na kujua kupika namuoa mapema sana.
Wewe unataka dobini?
Ah, wewe.
Wewe majinzi ya yote ya nini?
Hey.
Sasa hivi bwana sikuna nani, unajua siku hizi wanasema kuna nini hizi washing machine.
Hapana. Washing machine. Yeah.
Wewe amna unafulia mkono.
Kwanza mimi hilo swala la kufua jinzi, Mungu wangu nitaliwezea wapi?
Sasa hivi ni ulimwengu wa washing machine, boss, mchoshe babe.
Ah.
Awe na mikono migumu tena. Kwani analima?
Ndo hapo sasa. Anasema ili muweze kuoana lazima kila mmoja aweze kukubaliana na mapungufu ya mwenzie.
Yeah.
Nisome kama Kalabino, nipo Buguruni.
Beautiful.
Ndio.
Yeah, okay.
Anasema hello, nimekumisi sana baby Madeko Aneli. Okay.
Amesema nini?
Amemisi baby Madeko Aneli.
Baby Madeko Aneli.
Okay.
Ni nani wewe? Wewe hapo.
Sasa mimi sijaelewa hapa.
Wewe ndo Madeko. Na baby ni nani? Ndio wewe baby Madeko.
Okay. Mbona watu wanaandika maneno?
Maneno watu wanaandika, watu wana misemo yao.
Okay. Sawa, hello, nimekumisi sana baby Madeko Aneli. Yaani ni kweli ni vile unavyojiweka, nadhani wanaume wanakuwa wanakuogopa. Maana mi wanaume wengi wananiambia hivyo kila muda, wakubwa wanafaidi. Wanajua sijui nina wanaume wenye kipato kikubwa. Mwanaume anakuambia mi sikuwezi, we sio level zangu, wakati mi najiona ni wa kawaida sana.
Yeah.
Jamani, sijui kwa nini wananiogopa wakati mimi niko simple sana.
Simple lady.
Linda, jamani Linda, sasa huku ametokea mtu kijana amenyooka, anasema yeye pia kuna namna alielewa malalamiko yako.
Unajua kuna muda watu wana hofu kwamba kwa kuangalia tu akipiga skani ya chapo anaona hapa mimi sitoboi.
Lakini kwa nini umwambie mwenzako wakubwa anafaidi?
Si anaona?
Wakubwa gani?
Si wakubwa.
Unajua hapa kuna tofauti, wanazungumzia wakubwa wa umri au wanazungumzia wakubwa ambao wana kipato. Kuna mambo mawili tofauti hapa.
Hapo wakubwa yani ni wakubwa wa umri, ndivyo inavyokuaga kwenda hivyo, ndivyo tunavyowaza. Kuhusu vipato hiyo ni nyingine kabisa, ila wakubwa wanafaidi.
Unaona wewe sasa unavyoiwaza, wewe unaiwaza kama wakubwa, watu wazima. Lakini vijana wengi wanaona wakubwa ni watu ambao wamewazidi mtonyo.
Masasampa. Okay.
Unaelewa kwamba yeye anawaza mimi labda nimeingia mahusiano na Amne nitampa nini? Kumbe ajui mimi Amne maskini ya Mungu, asubuhi nakula tu 500 au buku. Unaelewa?
Kondo maisha ya kawaida, lakini yeye ana
Lakini yeah, unajua umaridadi unaficha umaskini.
kabisa.
Hakuna mtu yoyote ambaye anapenda kuvaa vibaya, hakuna mtu ambaye anapenda kuonekana mbaya.
Sure.
Kwa hiyo vile ambavyo unajiweka inawafanya watu waogope.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.